Urusi imesema itapambana na vikosi vya NATO katika eneo la Baltic katika siku za hivi karibuni. Urusi imesema kwamba bahari ya Baltic haitakuwa ziwa la ndani la NATO na kwamba wapo tayari katika wakati wowote kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya NATO vinavyoendelea na mazoezi yake katika eneo hilo la bahari ya Baltic. Hata hivyo, kwa mujibu wa naibu waziri wa masuala ya mambo ya nje, Moscow itajibu ipasavyo hatua zozote za kambi inayoongozwa na Marekani katika eneo hilo. Alexander Grushko amesema Urusi itafanya kila linalohitajika kulinda maslahi yake katika bahari ya Baltic huku kukiwa na ongezeko la shughuli za NATO katika eneo hilo. Naibu waziri wa mambo ya nje Alexander Grushko amesema katikati ya mwezi wa Januari, NATO imetangaza kuzindua ujumbe wake wa Baltic Sentry, ikisema unalenga kushika doria katika eneo la Baltic baada ya nyaya muhimu za chini ya maji kuharibiwa katika eneo hilo mwaka uliopita. Kwa mujibu wa Grushko, ndoto ya kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani ya kugeuza bahari ya Baltic kuwa ziwa lake la ndani haitatimia kwa sababu Urusi haitaruhusu hili. Tutafanya kila linalohitajika ili kuhakikisha kwamba maslahi yetu katika eneo la bahari ya Baltic yanalindwa kwa uhakika, mwanadiplomasia huyo alisema, akifafanua kwamba alikuwa akizungumzia hali ya kijeshi. Hata hivyo, kuhusu hatua maalum za kukabiliana na Urusi zitaamuliwa kulingana na shughuli za NATO na wanachama wake binafsi katika kanda na namna ambavyo wanaendeleza mazoezi yao ya kijeshi ambayo wamedai kuwa ni ya kimkakati, huku akisema wanalinda eneo hilo baada ya nyaya zao za faiba kukatwa, wakidai kwamba Urusi imefanya hivyo. Grushko alionyesha shaka kwamba takribani meli 10 zilitengwa na NATO kwa doria ya bahari kama sehemu ya ujumbe wa Baltic Sentry zitaweza kuchukua eneo chini ya udhibiti. Hata hivyo, alihimiza kwamba jicho la karibu limewekwa kwenye maneno ya wapinzani wetu kuhusu matendo yao katika eneo hilo. Moscow inataka bahari ya Baltic kuwa bahari ya ushirikiano, bahari ya mwingiliano, bahari ambayo biashara inafanywa kupitia njia za meli ambazo zimekuwa zikiendeshwa kwa karne nyingi, naibu waziri huyo wa mambo ya kigeni alisisitiza. Mwaka uliopita, Nikolai Patrushev, mkuu wa zamani wa Baraza la Usalama la Urusi ambaye kwa sasa anahudumu kama msaidizi wa Rais Vladimir Putin, alionya kwamba nchi za Magharibi zinajaribu kuinyima Urusi ufikiaji wa bahari ya Baltic. Kulingana na Patrushev, wanachama wapya zaidi wa NATO, Uswidi na Ufini, wanatumiwa katika jaribio la kuigeuza kuwa bahari ya ndani ya umoja huo wa NATO. Lakini Urusi imeahidi kwamba lazima itapambana kwa namna iwezekanavyo kuhakikisha eneo hilo linakuwa huru na kwamba watu wa NATO wasifanye mazoezi yao ya kijeshi katika eneo hilo, na wakisema katika siku za usoni wataweza kufanya mashambulizi kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa salama na linakuwa huru kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa The World News, tuko kwa ajili ya kukujuza mambo mbalimbali yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.